Katika kufanikisha zoezi hili au mpango huu wa kuhamisha wananchi kwa hiari na kwa kujali haki za binadamu, serikali pamoja na mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ziliamua kuweka mkakati maalum wa uelimishaji, uhamasishaji na uandikishaji ukijumuisha viongozi na watendaji wa serikali za mitaa ndani ya wilaya ya Ngorongoro na hususan katika kata 11 za eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Mkakati huu unafuata maeneo yaliyogawanywa katika kanda tano za kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kanda ya kati ndani ya tarafa ya Ngorongoro kwenye eneo husika lenye kata 11 na vijiji vyake vyote na vitongoji katika kata hizo. Wilaya nzima ya Ngorongoro ina tarafa ya Loliondo na pia kuna tarafa ya Sale ambapo Loliondo ina kata 8 na Sale, tarafa ya Sale ina kata 9. Kwa hiyo kata kubwa, tarafa kubwa ni Ngorongoro yenye kata 11. Timu ya uelimishaji, uhamasishaji na uandikishaji inashirikiana na wataalamu wa ustawi wa jamii kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru na imeshawafikia wananchi wengi wanaohusika na mpango huu wa uhamaji wa hiari kwa kutembelea nyumba za ibada, minada, mikutano ya hadhara na kukutana na baadhi ya viongozi wa kimila, watu maarufu katika maeneo haya na wenye viti wa vitongoji na vijiji ambao ni wananchi wanaohusika na mpango huu. Lengo la mikakati yote hii ni kuhakikisha wananchi wanauelewa mpango huu wa uhamaji wa hiari unaojali haki za binadamu, umuhimu wa uhifadhi, sababu zake, faida na utekelezaji wake, ili kuondoa hofu au mashaka yoyote kwa wananchi wenyewe wa Ngorongoro, wananchi wote wa nchi yetu na hali kadhalika jumuiya ya kimataifa.